Hello, karibu tena katika channel yetu ya Magic52, na leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kuhifadhi vitu kwenye simu ili hata kama simu ikipotea una uwezo wa kuvirecover. Tutatumia Google Drive kwa ajili ya kuhifadhi hivyo vitu. Kwa hiyo itabidi tuwe na Google Drive katika simu. Utaingia Play Store kusearch hiyo Google Drive kama hivyo unavyoona, utasearch hapo Google Drive hiyo hapo kama unavyoiona. Then mimi tayari nimesha download, kwa hiyo wewe uta download kwanza, then uta open hapo kama hivyo. Then itabidi uchague email ambayo utaitumia endapo device yako ikipotea, una uwezo wa kujua na kuiadd kwenye simu nyingine. Kama hapo nitatumia email moja hapo hapo, nitachagua hiyo hapo. Okay, kwa hiyo kinachofuata ni tanga jinsi gani ya kuupload hivyo vitu ambavyo unavitaka kuvihifadhi katika hiyo Google Drive. Taangalia, takuja hapa kwenye hii alama kwa ajili ya kuanza kufanya uploading ya hivyo vitu ambavyo tunahitaji kuvihifadhi. Kuja hapo kwenye upload, tutabonyeza hapo upload. Then utachagua hicho kitu ambacho unahitaji kukiupload katika unahitaji kukihifadhi, I mean. Kama hivyo. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unatumia hiyo Google Drive. Hapo utaona jinsi gani ya kuupload vitu mbalimbali. Utachagua kitu chochote ambacho unakihitaji kukiupload, utaupload kwa namna hiyo na vitakuwa vinaingia kwa namna hiyo. Kama unavyoona hapo vina upload katika Google Drive. Utaona hapo kama hivyo zinavyoingia hapo. Hiyo ndio namna ambayo vinajihifadhi katika Google Drive. Kwa hiyo hata device ikipotea, una uwezo wa kutumia email yako download Google Drive na ukasearch vitu vyako ambavyo umevihifadhi kwenye Google Drive na ukavipata kwenye device nyingine. Kwa ndio hivyo system kama hiyo. Utaendelea kuupload kitu chochote kile ambacho wewe unachotaka, maybe music, images, video au mafaili mengine. Kimfano unataka kutengeneza folder katika Google Drive, utatengeneza folder ili kila kitu ukiweke katika folder lake iwe rahisi ukija ukiingia kuvitafuta vitu vyako. Kwa hiyo uta add folder kama hivyo ulivyoona hapo. Kwa ndo kama hivyo, utaendelea kuupload vitu vingine kwa njia ile ile mpaka vitu vyote ambavyo unavitaka kuvihifadhi viwe vimekamilika. Utaenda katika mafaili yako yote ya simu, utachukua vitu ambavyo una umuhimu navyo unataka kuvihifadhi kama hivyo unavyoona, utavi-upload kule kwenye Google Drive. Kwa hiyo device ikija kupotea simu yako, unaweza kuja kudownload Google Drive ukatumia email yako kufind hivyo vitu vyako ambavyo umevihifadhi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, itabidi tuende kufanya backup kwenye setting, backup ya Google Drive kwenye setting ya simu kule, kwenye setting ya simu kule. Kwa hiyo itabidi tuingie kwenye setting ya simu kule tukafanya backup ya mafaili yote ya simu kwa kupitia kule. Kwa hiyo utaingia setting kama hapo, utaingia kwenye setting, then tutakuja kusearch Google Drive backup ambayo tuta backup mafaili yote ili device ikipotea tutakuwa tunayapata. Kwa hiyo tutakuja hapo kwenye backup of app data ya Google Drive, tutakuja then tutakuja kuangalia Google Drive iko wapi, tuta backup data za kwenye Google Drive kama hapo unavyoona, tutaingia hapo tayari backup imeshaanza Fanyika kwa sababu nilishai backup hii simu, kwa hiyo naona process ya backup inaendelea, ila kama unaanza utabonyeza hapo juu palipoandikwa backup now. Kwa hiyo hapo ita backup mafaili yote yaliyokuwa ndani ya simu yataweza kuhifadhiwa, na hata kama ukija kupoteza device yako utakuwa na uwezo wa kuyapata tena mafaili yako. Sasa kimfano storage imekuwa ndogo, inabidi uongeze storage kwa ajili ya kuhifadhi mafaili mengi. Kuna option ya kuja kununua storage nyingine, Google Drive storage ya huku kwenye Google. Utaingia utaona hapo wameweka amount ya kila kiwango cha MB au GB. Kwa hiyo if unataka kuongeza storage utaweza kununua hapo kama unavyoona. Kwa hiyo ni system ndo kama hiyo. Kwa hiyo ni mfumo mwepesi kabisa wa kuweza kuhifadhi vitu vyako, ili hata kama ukija ukipoteza, ikitokea umepoteza simu yako au imeharibika, iwe rahisi sana ya kuweza kuvirudisha vitu vyako ambavyo ulikuwa na umuhimu navyo na vimepotea. Kwa hiyo utakuwa umeshavihifadhi na havitoweza kupotea. Utakuwa hata kama ukipata device nyingine au simu nyingine, una uwezo tena wa kuvirudisha vitu vyako na kuvisave kama mwanzo katika simu nyingine. Kwa hiyo ndo hivyo. Kama umependelewa na mafunzo yetu, usisahau kusubscribe na kulike, pia na kushare kwa wengine ili wapate kujifunza. Pia usisahau kucomment hapo chini ili tujue tunaelekezana vipi katika vipengele vinavyofuata. Asanteni.